Kutumika maana yake ni kujiruhusu wewe mwenyewe au ulichonacho kuwa tayari kwa matumizi ya wengine. Narudia, kujiruhusu wewe mwenyewe, sema mimi mwenyewe niwe tayari kwa matumizi ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine ninaposema kwa ajili ya matumizi ya wengine ninawachanganya. Nataka nikiongelea utumishi niseme tu kumtumikia Mungu kwa Mungu. Mungu hayupo duniani kwa maana ya kuonekana, yupo kila mahali, lakini hashikiki, si ndio? Lakini si ndio tunakubaliana hiyo eh? Lakini Mungu duniani ana watu wake, nisaidie kusema watu wake. Kwa hiyo njia nzuri ya kutumika kuonyesha utumishi wetu ni kuwa tayari kwa ajili ya watu wengine. Wangapi tunaelewana mpaka hapo? Amina jamani. Ndio maana maandiko yakasema, utawezaje kusema unampenda Mungu usiyemuona na unamchukia jirani unayemuona? Haiwezekani. Huwezi kusema nampenda Mungu na jirani unamchukia. Huwezi kusema niko kwa ajili ya Mungu na watu wanaokuzunguka hawana wanachofaidi kwako. Mgeukie jirani yako muulize, wewe kwako tunafaidi nini? Muulize vizuri. Geukia na wa pili, mwambie na wewe je? Kwa hiyo utumishi tumeupokea kwa Yesu na tunatoa kwa wengine kama alivyofanya yeye mwenyewe. Biblia inaniambia kila mahali alienda aliwatendea mema. Amen. Na kila mahali sisi kama wawakilishi wa Yesu tunakwenda makusudi yake. Nikaenda mbele kidogo nikasema utumishi unahitaji mambo yafuatayo. Cha kwanza ni kujitakasa. Siku hiyo nikajikuta nimefundisha hilo la kwanza tu. Kujitakasa. Nilichukua muda mrefu kwa sababu ni jambo la muhimu na la msingi kuliko mengine yote. Nisaidie kusema kujitakasa. Hivi si tunaenda pamoja eh? Mpaka hapa tuko pamoja eh? Good. Kutengwa kwa ajili ya kazi maalum. Kutengwa, kwa mfano, kuna maji ya uhai mengi kule madukani. Naomba unitazame. Kuna maji ya uhai mengi kule madukani. Lakini ili chupa hili la uhai limeletwa leo hapa madhabahuni, mashemasi wamelitenga kwa ajili ya matumizi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Uko duniani kuna watu wengi, sema ehe. Lakini Mungu amekutenga wewe kwa ajili ya matumizi yake. Jiguse na useme nimetengwa kwa ajili ya matumizi ya Bwana. Mwingine utaniuliza, mbona bado mimi ninafanya dhambi? Mbona bado nina mambo mengi mabaya mabaya? Ndio tunaanza kukukumbusha, tunaendelea kukukumbusha usisahau kwamba umetengwa. Na ukiamini kwamba umetengwa kwa ajili ya matumizi ya Bwana, ndipo na matendo yatafuata yanayofanana na imani yako. Ehe, nilitaka kuhakikisha upande huu sijauacha. Nirudie hii point eh. Amini hata kuhesabiwa nini? Na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, sio? Tuliamini kwa moyo tukahesabiwa haki. Si tu tena Dickson Mruma tu. Dickson Mruma mwana wa Mungu. Lakini imetokeaje? Kwa kufanya nini? Kwa kuamini. Wangapi tunaamini Mungu ametutenga kwa ajili ya matumizi yake? Mnanifurahishaga sana mnavyoamini. Si mnaamini eh? Haya, sasa ni swali hilo hilo tuligeuze. Sasa wewe Mungu anakutumia kwa matumizi gani? Si tunaamini Bwana ametutenga kwa matumizi yake? Bwana ametutakasa, katutoa duniani, katuleta nuruni, katutoa kwenye ufalme wa giza. Mmejaa maandiko kede kede. Na mimi hewala. Sawa. Wewe unamfaa Mungu kwa matumizi yapi? Tukikaa vizuri na Mungu, tukamuelewa vizuri, tutaifaa nchi yetu sana. Bwana asifiwe. Mungu alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia. Yaani Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, ndiye anafanya ulimwengu unakuwa na mwelekeo. Yesu haishi duniani katika mwili, yupo duniani kupitia Catherine, kupitia Zakia, kupitia Neema, kupitia Moses, kupitia Christina.
Amina. Yesu yuko duniani kupitia mimi na wewe. Kwa hiyo sisi ndio nuru ya ulimwengu. Yesu alisema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Alafu baadaye akawaambia wanafunzi wake, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nakumbuka tuliongea hicho kipande wiki iliyopita eh? Nuru maana yake tunaangaza. Sema nimeumbwa kuangaza. Mtu akikaa vizuri na Mungu, akapatana na Mungu vizuri rohoni, swala la mafanikio ya kimwili sio tatizo. Utaangaza katika roho na utaangaza katika mwili. Sisi ni majibu ya machangudoa waliopo Tanzania. Sisi ni majibu ya wachawi walioko Tanzania. Sisi ni majibu ya watu walioshindikana na ulevi. Sisi ndio wa kuonyesha njia. Sisi ndio nuru ya ulimwengu. Jigusa na useme mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Sisi ndio nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu. Kuna watu Mungu aliwaumba, akawapa kumjua, akaweka ndani yao uwezo wa kujiwekeza kibiashara, wawe majibu ya njaa zinazopata familia nyingi, kwa sababu akiwekeza anaajiri watu wengi ambao watakula kwa kumtegemea yeye. Hivi ukiamka Christina asubuhi moja hivi, unaamka afu unakuta yani siku hiyo unakuta unapiga hesabu ya wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye shughuli zako wako 1000. Yani familia 1000 zinaishi kwa sababu wewe umewekeza. Nzuri mbaya? Sikiliza, kuna vitu naweza nikaongea mkasema mbona hicho ni cha kimwili. Mungu hajatuumba tu kwamba tuokoke tuende mbinguni. Kuna kipande cha kuishi hapa duniani. Tunakubaliana? Tunaishije hapa duniani lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa huku sana, acha niende na huku. Unaishije hapa duniani ni muhimu sana kuelewa. Kumpata Yesu ni kupata kusudi la maisha yako. Narudia tena, mama wawili, kumpata Yesu ni kupata kusudi la maisha yako. Kama sisi ni nuru ya dunia, tutaifundisha dunia namna ya kufanya uwekezaji wenye faida. Sisi ndio nuru ya ulimwengu. Kama sisi ni nuru ya ulimwengu, tutawaonyesha njia sahihi ya kwenda kwa Baba ambayo ni Yesu Kristo. Kama sisi ni nuru ya ulimwengu, tutawasaidia watu ambao jeshi la polisi limewashindwa. Jeshi la polisi haliwezi kusaidia watu kuacha madawa ya kulevya, haliwezi. Ndio maana jeshi lipo na madawa yanaendelea kutumika, si ndio jamani? Lakini wakija kwa Yesu, je, bado hawawezi kusaidika? Sema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mungu hakutuumba tuwe watu wa hovyo, watu wa namna gani vipi? Ambia jirani yako, kuanzia leo mimi sio namna gani vipi. Afu jiguse kwa kujiamini, sema mimi ni mtu wa maana. Umesema kinyonge, kinyonge hivyo. Mwingine anafanya tu. Sema mimi ni mtu wa maana. Bwana asifiwe. Jitamkie hivyo, fundisha watoto wako hivyo. Tamka, kiri, kwa sababu una uwezo wa kuumba ndani yako kama jinsi Mungu alivyokuwekea. Wewe ulitokana na udongo, lakini Mungu alikupumzia pumzi ya uhai. Kitu kimoja kinachomtofautisha Mungu na wengine, sema ehe, ni kwamba yeye ni muumbaji, muumba wa mbingu na nchi. Hakuna Mungu mwingine muumbaji amewahi kuwepo. Hiyo ni sifa yake ya kwanza inayomtofautisha na wengine. Na alipotuumba alituwekea pumzi yake, alituwekea uhai wake. Ndani yetu tuna uwezo wa kuumba, ndani yetu tuna uwezo wa kutengeneza kitu na kikawa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa jambo la kwanza, kujitakasa. Kujitakasa, kubali kutengwa kwa ajili ya matumizi ya Bwana. Kubali kukaa vizuri na Mungu. Sikiliza niwaambie wana wa Mungu, ninapomalizia hii pointi ya kwanza, niende kwenye pointi tatu za leo, na nitakuwa nimekupa 4 ya mambo ya msingi ya kuelewa kuhusu utumishi. Nimalizie kwa kusema hivi. Mungu alimuumba mwanadamu akae pamoja na Mungu. Tuliumbwa tukae na Mungu.
Ai. Ndio maana hakuna kiumbe kingine kilichoko hai kimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hakipo. Wamejaa mahayawani kibao, nyoka, nyumbu, nani nani. Hayupo kiumbe mwingine mwenye sura na mfano wa Mungu, hayupo. Ni mwanadamu. Mungu amewekeza kwa mwanadamu na alitaka kukaa na mwanadamu. Tangu alipomuumba Adamu alikuwa anamtembelea kila jioni kukaa naye. Mungu amekuumba ndugu yangu. Mungu, nisikilize kwa makini, anataka akae na wewe kila siku, anataka kusemeshe kila siku, anataka mzungumze kila siku, anataka uwe na ibada naye kila siku, anataka muwe na fellowship, umwabudu, umtukuze, msemezane, umwinue kila siku. Bwana asifiwe. Mtu anaposema ameokoka au anampenda Mungu na yuko na Mungu nusu nusu, hana ukaribu na Mungu, anapoteza hatima yake ambayo Mungu alikusudia. Na wajua watu ambao ni darasa la 4, ni darasa la 7, tangu walipookoka Mungu amewapa kuishi maisha mazuri kuliko baadhi ya maprofesa ninaowafahamu. Huyo ndio Yesu ninayemhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia Petro, baada ya Petro kumuuliza tutapata nini tukikufuata, akamwambia mara 100 duniani na uzima wa milele. Kitu kimoja ambacho tunakipata kwa Yesu ambacho ukipati mahali kwengine, sema ehe, ni ondoleo la dhambi. Dunia haiwezi kutuondolea dhambi. Dunia siku zote itakumbuka wewe ni mbaya kiasi gani. Dunia siku zote itakumbuka una udhaifu kiasi gani. Kwa Yesu peke yake tukija, anakumbatia udhaifu wetu na anatupa ukamilifu. Alafu zile dhambi tulizowahi kufanya sio tu anazifunika, anaziondoa. Nzuri mbaya? Hilo upati mahali pengine popote. Alafu Yesu akasema hilo, alafu na mara 100 duniani. Miaka ile mingi wakati nafundisha kwaya ya watoto, miaka hiyo nilitunga kawimbo kanasema, nitoke kwako Yesu niende wapi? Na wenyewe wanajibu, nitoke kwako Yesu niende wapi? Nitoke kwako. Manake kwa Yesu tumepata kifurushi. Si mnakumbuka ile habari ya kifurushi? Lakini ili wewe ufanye hivyo unahitaji maarifa ya Mungu kama haya ninayokupa. Tulisoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 21, unasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitengana hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengezwa kwa kila kazi iliyo njema. Maandiko yanasema kama mtu umejitakasa na kujitenga na hao wa duniani wasiofaa, utakuwa chombo cha kupata heshima. Mtu mmoja anisaidie kusema kujitenga. Usiogope kujitenga. Amina, eh? Usiogope kujitenga. Huyu bwana afanikiwe, lazima ajitahidi kukaa mbali na mimi. Hata kama haijalishi nitamvuta kiasi gani, kuna wakati anatakiwa ajikatae. Eh bwana, emjikatae bwana. Emjikatae. Bwana twende hivi. Emjikatae basi. Mbona jikataa kishikaji? Jikatae kabisa yani. Nimekushika kwa nguvu. Shetani anang'ang'aniaga kwa nguvu hivyo hivyo nilivyokushika. Emjikatae basi mwanangu. Kwa badala ya kwenda huku kajikataa, kaenda utaratibu wake. Kuokoka ni kutengwa. Tumetengwa tayari na dunia. Usiogope kujitenga. Kujitenga ndio dili. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kuyajua mapenzi ya Mungu. Tumegeuzwa, mioyo yetu haiwazi kama wa duniani, haitafakari kama wa duniani, haiamui kama wa duniani. Tumekombolewa kwa damu ya thamani. Sisi sio kina wale wanaoenda na kila mwanaume, sisi sio kina wale wanaopiga madili ya ovyo, sisi sio wale wanaodhulumu haki za watu, sisi sio wale watu wa ovyo, sisi tena sio wale watu ambao wameachia maisha yao kwa shetani. Sisi ni wale walio Kaswa na damu ya Yesu, wana wa Mungu aliye hai, walioitwa kwa jina lake, wapate kuzitangaza fadhili zake. Sisi ni wale tunaoitwa nuru ya ulimwengu. Sisi ni wale tunaoipa dunia ladha. Sisi ni chumvi ya dunia. Sisi ni wale wana wa ufalme. Mungu anaishi ndani yetu. Sisi ni wale tulioitwa kwa jina lake. Sisi ni wale tuliopewa majina mapya. Umepewa jina jipya. Jina lako jipya ni hili, nikwambie, unaitwa mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani, jitenge, jitenge, jitenge. Usiogope kujitenga. Maandiko yanasema msifuatishe namna ya dunia, kubali utofauti. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Huyu mtu yukoje? Bali sheria ya Bwana. Kubali kutofautiana na dunia. Kubali kuchekwa kwa ajili ya Yesu. Amesema yule ambaye atamkiri naye atalikiri jina lake mbele za Baba yake siku ile. Bwana asifiwe. Yule ambaye atamkana naye atamkana. Usimkane Yesu kwa vipande vya fedha kama Yuda. Usimkane Yesu kwa bwana fataki anayetaka kukuweka mjini. Usimkane Yesu kwa fedha ya aibu. Usimkane Yesu kwa tamaa ya mwili. Usimkane Yesu naye hata kukana siku ile. Haleluya. Pointi ya pili, utumishi unahitaji unyenyekevu. Kama wewe ni mvivu wa kuandika maneno mengi, andika tu unyenyekevu. Utumishi unahitaji unyenyekevu. La kwanza ni utakatifu, kujitakasa. Niliwaambia siku ile hauwezi kumpendeza Mungu kwa namna yako mwenyewe, kwa nguvu zako mwenyewe, ila ukijikabidhi kwa Mungu, ukajiachilia kwa Mungu na kumwamini Bwana, Mungu anaweza kukusaidia. Wewe unachotakiwa kufanya ni maamuzi. Sema maamuzi. Sema tena maamuzi. Unatakiwa ufanye maamuzi thabiti kwamba mimi ni mwana wa Mungu na sitarudi nyuma. Amen. La pili, unyenyekevu. Utumishi unataka unyenyekevu. Ili Mungu akutumie lazima awe ni mtu mnyenyekevu. Nini maana ya unyenyekevu? Unyenyekevu maana yake ni kutii au kubali, kukubali kwa maneno mengine. Huyo ni Mariamu. Mwingine unyenyekevu, kumtanguliza Mungu kuliko wewe. Nipate hata watatu basi afu tuendelee. Kujishusha na kumhesabu mwingine bora zaidi. Hebu wapigieni makofi wote waliojibu. Tusome Wafilipi 2:3. Tunaikuta maana huko ndani. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, tutakwenda mpaka mstari wa 8. Wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa kitu gani kuliko. Hapo imbombo ngafu kwenye kutangulizana. Ugomvi mwingi leo kanisani. Hivi ni Aristotle, ni mwanafalsafa gani aliyewahi kusema man is selfish? Ni Aristotle? Nitachunguza marks zenu za nani? Za degree. Hebu wale wenye degree mlioko hapa tupungiane. Msijitie mko rohoni, tupungiane kabisa degree. Alafu amjui. Kuna mwanafalsafa. Kuna wengine wana masters. Anyewe wanasayansi. Wanasayansi critical thinking walikuwa wanasoma watu wote, sio? Naturally selfish. Yaani mwanadamu siku zote ni mchoyo. Mchoyo, kwani mchoyo maana yake nini? Yaani mtu ambaye anazuia vitu kwa ajili yake alafu ananyima wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu mwanafalsafa kwa namna fulani naweza kukubaliana naye kwa sababu anaongea kitu ambacho kiko kwenye Biblia. Biblia inasema moyo wa mwanadamu, hata kama ana panki nzuri kama ya Cosmet, lakini moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu. Moyo. Wengine huwa wanauamini sana moyo wao, wanaamini sana mioyo yao. Mimi bwana, mimi bwana, mimi bwana. Who are you? We nani? Nani? Mi bwana, nikishasema mi bwana, we nani? Tupungiane hivi kama tunaelewa. Maandiko yanasema msitende jambo lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Mtu anayeshindana anatafuta kushinda, si ndio? Ashinde ili yeye aonekane ni bora kuliko. Ili umtuwe mtumishi mzuri wa Mungu, usifanye kitu kwa kushindana. Wanaume watano kimbia hapa chap. Wanaume watano chap chap chap. Kwani wengine mmesahau aina ya jinsia mlizonazo ama nini? Je, wito wao ni wa aina moja? Maandiko yananiambia bali yeye alitoa wengine kuwa mitume. Kwa hiyo wewe bwana hapa mtume, kwa mfano, kwa muktadha huu wa somo hili Mtume Alphonse, jamani Bwana asifiwe. Wengine kuwa manabii, kwa hiyo nabii Jaki. Wengine kuwa wachungaji, bahati mbaya uchungaji tena umekudondokea. Wengine kuwa walimu, kwa hiyo mwalimu Sigi. Na wengine kuwa wa injilisti. Na hata nguo yenye sio amevaa inatosha kabisa kwenda kuhubiria injili eh. Wengine kuwa wainjilisti. Mungu alitoa, sema wengine na wengine na wengine. Ah, kumbe tunatofautiana. Kwa nini mnashindana? Jose, shika mic. Shika mic inayotoa sauti. Kwa mfano, tupe KF. Tupe KF mzee. Njoo njoo njoo. Kwa mfano, mimi naimba na Jose anaimba. Nataka tuimbe. Wote tunaimba wimbo mmoja. Kipande ninachoimba na wewe imba. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu, asante Baba.
Asante Baba, asante Baba, asante nawe Roho Mtakatifu.
Tumeimba kii moja, wimbo mmoja. Je, tunafanana? Je, mnaposhindana na mtu ni halali mnatakiwa mshindane? Sema katika jina la Yesu, kuanzia leo sina mashindano na mtu, sishindani na mtu. Bwana asifiwe. Mungu aliniambia nilee wafanya biashara 10 kanisa hili, ni wale 10 tu wa mfano, na naendelea kuwasupport kila siku. Mimi nawajua, sijui kama wao wanajua kwamba ninawajua hivyo. Nimeshafikisha 4 sasa kama sikosei. Nasubiri Mungu mpaka anifikishie hao 10 ninaowalea. Wote watakuwa wafanyabiashara, lakini kila mtu atafanya kwa namna yake. Jamani, amina. Mo ni mfanyabiashara, sio mfanyabiashara? Je, Mo na Bakhresa wako sawa? Jamani, Bakhresa mfanyabiashara sio? Yuko sawa na Alimfuruki? Alimfuruki mfanyabiashara sio?
Ni mfanyabiashara.
Yuko sawa na Mengi? Na Mengi mfanyabiashara sio? Yuko sawa na GSM? Mimi mfanyabiashara sio? Niko sawa na Regina? Regina mfanyabiashara sio? Yuko sawa na Godi? Godi mfanyabiashara sio? Yuko sawa na Nehemia? Mashindano yanatoka wapi?
Simama mama mchungaji, simama mama mchungaji. Martha mama mchungaji sio? Yuko sawa na okay, Debora mama mchungaji sio? Wako sawa? Wanafanana. Light simama. Huyu naye atakuwa mama mchungaji tu. Kesho kesho kutwa. Wala achelewe. Lakini Light na mama wako sawa. Njoo Jose, njoo nitoe mfano. Njoo uimbe sauti ya tatu, mimi niimbe sauti ya kwanza. Hii namjua. Let's go. Ninamjua
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Again.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Tulichofanya baada ya kuona yeye anaimba na mimi naimba, basi tumegawana, tunaimba kwa pamoja, yeye sauti ya tatu, mimi ya kwanza, nzuri mbaya. Lakini tungetafuta sasa mashindano, mkaa hapo bwana, mimi niimbe kwanza, namjua. Naye akimaliza anambia pastor, na wewe kaa pembeni na wewe. Tungejenga kitu cha maana. Lakini tumegawana tu bwana, kwa sababu wote tunaimba, basi wewe kunguta ya tatu, mimi ya kwanza, nzuri mbaya. Ukitaka ufanikiwe jambo kwa ukubwa, fanya na wengine. Ukitaka ufike haraka, tangulia peke yako, lakini utafanikiwa kidogo. Hekima hiyo chukua, itakusaidia. Niseme tena, umenielewa? Ukitaka ufanye jambo kwa mafanikio makubwa, fanya pamoja na wengine. Team up na wengine. Ukitaka ufike tu haraka, fanya peke yako, utafanikiwa, lakini kwa udogo. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama huyu bwana ni mtume, mtume na nabii wanafanana. Kwa hiyo wanapaswa kushindana, hawapaswi? Sema nimepewa kitu cha tofauti, sitashindana na mtu. Nabii na mchungaji wanafanana. Kwa hiyo tunategemea tukihitaji huduma ya nabii aje nani? Aje nabii Jaki, si ndio? Tukitaka huduma ya mchungaji, tukitaka huduma ya mtume, ya mwinjilisti, aje mwinjilisti Zabron. Tukitaka ya mwalimu, aje mwalimu nani? Mwalimu akitaka ashindane na mwinjilisti, kitakalika? Sema sishindani na mtu. Asante. Sema sishindani na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wote mtakuwa ni mitume, kila mtu afanye utume wake kwa kadri alivyoitiwa. Petro alikuwa mtume mzuri kwa jamii ya Wayahudi. Paulo alikuwa mtume mzuri kwa mataifa. Wote walifanya kazi ya Bwana ya baraka. Jamani, amina. Kanisa leo limekuwa na choyo. Nataka nionekane mimi, nifanye mimi, pale mimi ndo ningesolo, toa nafasi ya wengine kusolo, ya wengine kuonyesha vipaji vyao. Wao wavionyeshe wapi? Wafanyie wapi? Ukitaka kushika kila kitu, Bwana asifiwe. Zamani mimi nilikuwa hapa nafundisha praise. Siku hizi nakuja. Nikija nakuja kama mgeni tu. Si ndio jamani? Praise walijichagulia walimu watatu na mimi nimemuongeza wanne. Wana walimu wao watatu hapa. Wana mamchungaji, wana Jose, wana Eliza. Na mimi nimewaongezea na Gershon yule pale. Mambo yanaenda hayaendi. Sasa ningesema kwa sababu mimi mchungaji na mimi naimba, basi nataka nifundishe mwenyewe. Kwa hata Gershon akija anambia kaa hapo kwanza nikusikie. For what? Utachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema msitende jambo lolote kwa kushindana. Mwambie jirani, mimi sishindani na wewe kabisa. Biblia inasema wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Tangulizaneni, ndio roho ya Kristo. Soma mstari wa 4, muda wangu umeenda. Mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake, bali kila mtu aangalie mambo ya.
Mtumishi mzuri wa Mungu anapimwa kwa kiwango gani anachojitoa kwa ajili ya watu. Sisi tunaitwa tumeokoka. Tumeokoka kweli, lakini tuna machangudoa wengi wametuzunguka na hatuwasaidii. Tunawacheka. Tumeokoka Tunaenda mbinguni lakini hatuwezi kuhudumia wajane tulionao. Tumeokoka, hatuwezi kusaidia watu matatizo yao. Sasa kila mtu naangalia mambo ya wengine. Sikiliza, kile kitendo cha kuja hapa idara ya uinjilisti wamenifurahisha sana kubuni programs. Ndio maana niliteua mchungaji nikamsimika kwenye ofisi ya mchungaji na nikampa uhuru wa maamuzi. Napokea taarifa tu na kubariki maamuzi yake. Wameandaa siku ya Alhamis kwenda kushuhudia. Mtu anayetenga muda wake anatoka nyumbani, anakuja hapa, wanaungana na wengine, wanamshukuru Mungu pamoja, wanaenda kushuhudia, kumhubiri Yesu kwa wengine. Hiyo ni roho ya kumpenda Mungu. Hiyo ndio Yesu alivyo. Nikimsoma Yesu, Biblia inaniambia alikuwa akienda katika miji na katika vijiji akifanya nini? Akihubiri habari njema za ufalme wa mbinguni na kuwaponya watu magonjwa yao na udhaifu wa kila aina. Kama Yesu alifanya hivyo, na sisi ni wanafunzi wa Yesu, lazima tufanye kama Yesu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Adamu, wiki ijayo usije peke yako. Kile kitu kiko wazi. Njoo na mtu, njoo na wawili watatu. Mzidi. Nimeoa mke mzuri kuliko yeye. Nini tena? Nina watoto. Ndugu yangu, vitu vyote umepata ni neema ya Mungu. Haya mambo ya kuanza kuhesabu hata nini. Mnaona kwanza na hiyo body language. Unaitwa mama fulani. Ehe. Unajipia gani? Unajua na haraka hivyo fanya uongee niondoke. Biblia imesema tutangulize wengine wawe bora. Sikiliza mtu hata kama angekuwa ni mtoto wa miaka 7 anaweza kuwa na jambo la kukusaidia. Haleluya. Wakati fulani nilikuwa kwenye mpito fulani. Mwanangu Daisam alikuwa mchanga bado wa miezi. Mungu akanisemesha akaniambia, nitaweka response fulani kwa mtoto wako, atakuwa anatabiri hali inayofuata. Na Mungu nikamuuliza Mungu, sasa nitaelewaje? Maana mtoto anaweza kacheka saa yoyote, anaweza akafanya chochote saa yoyote, sasa mimi nitaelewaje? Mungu akaniambia nitakupa kuelewa. Siku hiyo nimerudi nyumbani nadaiwa kwamba hii furaha kuna kitu kizuri kinakuja. Bwana, nilipata mpenyo bwana wa kuja kulipa madeni yale. Je, ningempuuza yule mtoto? Na hata yeye mwenyewe alikuwa hajui anachofanya. Hata akija kuwa mkubwa nikamsimulia, hataelewa. Lakini Mungu amenihudumia kupitia nani? Mtoto. Usimdharau mtu. Usimdharau mtu. Narudia tena. Usidharau. Kuna watu mmepishana na fursa. Mtu anakuita, samahani, nilikuwa naomba tukae tuongee. Nini? Nini kwani? Kwani nini? Unajua Dar es Salaam hapa busy bwana. Hem niambie, unajua mtu kama anataka alikuwa na kitu kizuri, anakusikiliza. Huyu tutafika kweli. Ona huyu, hem ngoja nimwache kidogo. Msitende jambo kwa mashindano. Wanangu wa Praise Team, fanyeni vitu vyote kama team. Wanakwaya, fanyeni kama team. Kiongozi wa mavazi ampende kiongozi wa kisiwi katibu, katibu ampende mwenyekiti, mwenyekiti awape nafasi wengine. Kila mtu afanye kazi pamoja na mchungaji, pamoja na nani, tufanye kama team. Kila mtu anamhesabu mwenzake kuwa bora. Migongano ya kipuzi puzi itaisha. Wamama mpo? Vijicho hapana nyumbani mwa Bwana. Kila mama, Bwana asifiwe. Vijicho hapana. Ashata. Samsoni alikuwa afurukuti. Akitaka dagaa anapikiwa dagaa wa nazi. Akitaka ugali anaambia usijali, anapikiwa ule mteke mteke mlaini.
Kabla hata hajamaliza kula, umeshiba bebi yangu kuongezee. Delila alikuwa na mapenzi na Samsoni. Wafilisti walimwahidi Delila donge nono. Uongo kweli? Delila alifanya yote yale kwa sababu ya donge. Yesu anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu iliyokuwemo kwa Kristo Yesu. Kuna watu akifanya jema, unajua kuna namna. Kuna namna. Uso bure huyu. Fanya tu mema kila siku. Sio kwa sababu unatarajia kitu kwa huyo mtu. Majaliwa unaweza kukuta kuna mtu hapa kanisani hata msemeshanaje. Ila siku hiyo unasema bwana sio kaka Majaliwa. Ah, umeshindaje? Hey, za kwako. Mpaka anakutikisa mpaka unachoka. Hey, za nyumbani salamu haishi, salamu ndefu kama gazeti ya nini? Kumbe ana shida huyo. Sasa afu kama utajali unajua bwana sina namba tu tunawasiliana bwana, naomba namba yako. Unampa namba. Kesho inaanza za saa hizi, unajibu salama. Umeamkaje? Unajibu njema. Unaendeleaje? Ah. Safi. Baada ya ile unaendeleaje, anaona umeshajibu mara tatu. Imegain momentum Conversation imekolea. Inakuja message sasa. Unajua maisha haya bwana. Siku hizi hawasemi vyuma vimekaza, wanasema nini? Mama amefanya piga mwingi Huko mfukoni kwako amekupiga mwingi. Hivyo hivyo. Sasa mama anaupiga mwingi, lakini unajua ile miradi anayowekeza bado haijaleta kwenye mifuko yetu. Kwa hiyo naomba nisaidie hapo kama 20 hivi nisogeze. Kwa hiyo unagundua ile salamu ya Bwana asifiwe, mnaendeleaje, ilikuwa inataka kibomu. Kuna watu kanisani, mimi nimeona wengi, akikaribia kuoa kijana ni mwaminifu, mwambie kudeki atadeki, mwambie kufagia atafagia, kushuhudia atakwenda. Maombi wa kwanza. Na walokole tunavyoomba kala, basi ukimkuta unajua kazama, anaombea mkewe wala aombee hiyo huduma wala chochote. Shida anaombea nani? Mkewe. Mungu, yale ya mali haijatosha. Lita ta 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 pa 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 shikalaba shikalaba nyingi. Shida nini? Mahari. Akipata mahari asa hewala. Mkesha sio wa kitu gani? Yumo. Jumanne yumo. Jumamosi usafi twende. Haya. Subiri apate mke sasa. Anakuja na andiko. Maandiko yanasema wale waliooa hujitahidi katika kuwapendeza wake zao. Kwa hiyo maombi tena, maombi vipi? Nimeoa. Jamani mkesha, niko busy na mke wangu. Natafuta pesa ya familia kula. Lakini sio nyinyi katika jina la Yesu. Nyinyi ni watu wema vizuri kabisa. Amen. Mpende Bwana kila siku. Tanguliza wengine kila siku. Usitake kufanya okay. Kuna baadhi ya watu mko hivi, sema ehe. Unawafanyia mema wale tu ambao unajua anaweza kukusaidia. Mtu ambaye unaona huna msaada naye, wala huwezi kumfanyia mema, wala uhangaike naye. Wa nini? Wa nini? Mimi niongee na Zakia, ananipa nini? Si anakujaga tu pale anaimba Jumapili anaondoka. Wa nini kwanza mimi Zakia? Wa nini? Nakuuliza hivi, nakuuliza mimi muda na Zakia, nakuuliza wa nini kwa mfano? Nani? Mimi siwezi kuhangaika naye. Wa kazi gani? Wewe ndio unasema fulani wa kazi gani? Kwa mfano nikuulize, wewe wa kazi gani? Unajua kuna saa mtu unaweza ukajipandisha bei kumbe. Ukisoma maandiko, tusome hapa kwa sababu point ninayotaka kueleza iko kwenye haya maandiko. Mstari wa 6 mpaka wa 8. Soma. Mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa ni Mungu kamili. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alifanyika mwili akaja kwetu. Kwa hiyo hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Ehe.
Wala hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kama hana utukufu, lakini akingali alikuwa na huo utukufu. Ehe. Akatwaa namna kama ya mtumwa. Ehe. Akawa na mfano wa wanadamu. Kitendo cha Mungu kuvaa mwili ilikuwa ni unyenyekevu wa kutosha. Sikiliza ndugu zangu, hata kama Mungu atakupa pesa nyingi kuliko Watanzania wote, kuliko Waafrika wote, usiache kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Siku utakapofanikiwa usiseme hivi, nimejenga nyumba, naongea na watu ambao wana nyumba. Nafanya biashara, naongea tu na watu. Ninakubaliana ukae na wafanyabiashara wenzako ili msaidiane maarifa, lakini usidharau mtu mwingine. Tunaelewana wana wa Mungu? Biblia inayoisoma inanionyesha Naaman alikuwa jemedari, jemedari wa vita, lakini alikuwa na tatizo. Tunalijua tatizo la Naaman. Alikuwa na tatizo gani? Ukoma. Nani alimsaidia Naaman kupona ukoma wake? Kijakazi. Ndio alimwambia kule kwetu kuna nabii, kama utajali bwana wangu twende.